Hasara za jeshi la Ukraine katika mkoa wa Kursk huko nchini Urusi zimezidi wanajeshi takriban 61,000, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza hivyo saa chache ambazo zimekwisha kupita katika siku ya leo Februari 16 ya mwaka 2025, ambako Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza ya kwamba tangu kuanza kwa operesheni hizo za kijeshi mkoani Kursk, adui yani Ukraine amepoteza zaidi ya askari 61,000, mizinga 365, magari ya mapigano ya watoto wachanga 273, wabebaji wa kivita 219, magari ya kivita 1886, lakini pia magari 1994, virusha makombora 21 vya kuzuia ndege, lakini pia magari 8 yanayopakia upya. Taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeweza kueleza hivyo. Pia Ukraine imepoteza vituo takribani 109 vya vita vya kielektroniki, rada 15 za kupambana na betri, lakini pia rada 6 za ulinzi wa anga, vitengo 48 vya uhandisi na vifaa vingine, ikiwa ni pamoja na magari 18 ya kuondoa vizuizi, gari moja la kuondoa mabomu aina ya UR-77, magari matano ya kuweka madaraja, gari moja la upelelezi wa uhandisi, lakini pia magari 14 ya kivita ya ukarabati na uokoaji na gari moja la amri na la wafanyakazi. Ambako kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza kuwa Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 230 huko huko mkoani Kursk nchini Urusi. Wizara iliweza kubainisha kuwa katika siku iliyokwisha kupita, Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 230, mizinga miwili, magari matano ya kivita kupambana na askari, ikiwa ni pamoja na moja aina ya Bradley IFV iliyotengenezwa huko nchini Marekani, magari matatu ya kubeba askari yenye silaha, magari saba ya kivita, magari manane, kitengo kimoja cha silaha kinachojisukuma chenyewe na bunduki moja ya silaha. Pia vituo vitano vya uendeshaji wa UAV viliweza kuharibiwa na vikosi vya Moscow huko mkoani Kursk. Pia vikosi vya Urusi viliweza kukataa mashambulizi matatu ya kujibu ya Ukraine huko huko mkoani Kursk kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita, ambako pia wakati wa hatua za mashambulizi vitengo vya kikosi cha vita kaskazini viliweza kushambulia mafunzo ya vikosi viwili vya mizinga vya Ukraine, kikosi kimoja kizito cha mitambo, vikosi vitano vya mitambo, kikosi kimoja cha mashambulizi, vikosi vitatu vya mashambulizi ya anga, kikosi kimoja cha majini, kikosi kimoja cha ulinzi wa kitaifa na vikosi vitatu vya mashambulizi katika maeneo ya huko Viktorovinka, Guyevo, Gazachia Lokinya, Kolemakovi, Kurilovinka, Lebedevinka, Makinovinka. Pia mashambulizi matatu ya adui yaliweza kuzuiliwa huko mkoani Kursk katika muda mchache uliokwisha kupita. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeweza kueleza hivyo kuhusu operesheni zake za kijeshi katika ukombozi wa mkoa huo tangu kuanza katika mwezi Agasti mwaka uliopita hadi pia ripoti ya saa chache ambazo zimekwisha kupita katika mkoa huo. Taarifa nyingine kutoka nchini Ukraine ni ya kwamba meya wa jiji la Boryspil huko nchini Ukraine anayefahamika kama Vladimir Borisenko, yeye ametoa onyo kali kwa mamlaka za Kiev akilaani mateso ya viongozi wa upinzani na kuonya dhidi ya hatari ya mapinduzi ya kijeshi katika nchi hiyo. Ambako mapema katika wiki hii kiongozi wa nchi hiyo Bwana Volodymyr Zelensky aliweka vikwazo vya kibinafsi kwa watu kadhaa mashuhuri wakiwemo rais wa zamani anayefahamika kama Petro Poroshenko na kiongozi wa upinzani aliyehamishwa anayefahamika kama Viktor Medvedchuk, ambapo hatua hiyo ilizuia upinzani kutoka kwa wakosoaji ambao wamemshutumu kwa kukandamiza wapinzani wa kisiasa na kuanzisha udikteta nchini humo.
Katika video iliyoshirikiwa Ijumaa wiki hii na tawi la ndani la chama cha Poroshenko cha European Solidarity kupitia jukwaa la kijamii la Telegram, Borysenko ambaye alikuwa meya mwaka 2021 kama mgombea wa chama hicho aliweza kumshutumu kiongozi wa Ukraine kwa kujihusisha na kitendo hicho. Kama mwanajeshi, kama meya wa Boryspil na kama raia mwenye ufahamu, sielewi kinachoendelea nchini Ukraine, alisema Borysenko ambaye anaongoza mji wenye wakaazi takriban 64,000 ulioko takriban kilomita 30 mashariki mwa jiji kuu la Kiev, ambao ni makao ya uwanja wa ndege mkubwa zaidi nchini humo. Na aliongeza kuwa wakati ambapo hali ya mbele ni ngumu, wakati umoja unahitajika, mamlaka inazingatia kuwatesa wapinzani, Borysenko alisema hivyo. Aliongeza kuwa pengine serikali inaumwa, suluhisho ni kuondoa kabisa, na ikiwa hilo linatekelezwa na wanajeshi, naamini hutapenda, aliweza kuongeza hivyo. Poroshenko pia ambaye aliongoza Ukraine kutoka mwaka 2014 hadi mwaka 2019 amekabiliwa na changamoto kadhaa za kisheria tangu aondoke madarakani mwaka huo, ambapo mnamo Disemba 2021 alishtakiwa kwa uhaini mkubwa kutokana na madai ya mikataba ya makaa ya mawe huko mkoani Donbas. Mali zake ziliweza kufungwa na aliweza kuamriwa kukabidhi pasipoti yake na kubaki ndani ya mamlaka ya nchi hiyo. Rais wa zamani amelaani hatua za hivi karibuni za Zelenski kama mateso ya kisiasa, akimtuhumu kwa kuwatumia wengine kama kisingizio cha kushindwa kwake mwenyewe nchini humo, ambako Zelenski ametetea hatua hizo kuwa ni muhimu ili kulinda nchi na kurejesha haki, akidai ya kuwa watu waliowekewa vikwazo walipata mabilioni kwa kimsingi kuiuza Ukraini na maslahi ya Waukrania. Vikwazo hivyo vinatofautisha kwa ukali kuanzia kufutwa kwa tuzo za kitaifa hadi kupigwa marufuku kwa mikataba ya kisheria, kufungiwa kwa mali na kupunguzwa kwa upatikanaji wa majukwaa ya vyombo vya habari nchini humo. Msako dhidi ya wale wanaodaiwa kuuza Ukraini uliweza kutangazwa muda mfupi baada ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump kudai ya kwamba Zelenski alikuwa amekubali kutoa ruhusa kwa Marekani kupata madini adimu yenye thamani ya hadi dola bilioni 500 kama fidia kwa msaada wa kijeshi kwa Washington, ambako pia muhula wa Zelenski uliweza kuisha mwaka jana, lakini amekataa kuitisha uchaguzi mpya au kujiuzulu, akitaja sheria ya kijeshi na kudai ya kwamba ushindi wake mkubwa dhidi ya Poroshenko mwaka 2019 unampa uhalali wa kutosha, na anasisitiza ya kwamba Waukrania hawana nia ya kumchagua kiongozi mpya kwa sasa nchini humo.